Kwa majina ni Mohamed Swaleh Hatum. Ni mzaliwa nafikiri wa Tanzania, nimezaliwa Tunduru Ligunga. Nimezaliwa Tunduru Ligunga.
Hapa ni nani kwenye kiwanda?
Hapa mimi ni mkurugenzi wa hiki kiwanda, mkurugenzi mtendaji wa hiki kiwanda.
Tuambie kwa ufupi tu historia ya kiwanda kilianza lini na uzalishaji ukoje?
Nafikiri kwanza nafikiri ndio kwanza sasa hivi tunajenga, na nafikiri bado ndio maana unakuta bado tupo kwenye mazingira ya ujenzi. Nafikiri hata mwaka hatujamaliza, ndio kwanza tuna miezi kama mitano sita hivi. Kwa bado tupo kwenye process za ujenzi. Kwa bado hatujaanza kujua kabisa kama ni tukishakamilisha process zote na REA wakishafika, nafikiri tutaanza kujua jinsi ya uzalishaji, kwa sababu bado gharama zipo kubwa za uzalishaji, kwa hiyo faida inakuwa ni ndogo, kwa sababu ni dizeli tunatumia hapa, mashine za kutumia dizeli. Hapo ndani tuna misumeno tunatumia dizeli, na mashine ili iweze kuchakata magogo tunatumia dizeli. Kuna nafikiri labda baada ya kuja REA ndio tutaanza kujua faida halisi, na baada ya msimu unaokuja wa 2019 na 20. Nafikiri vitu vingine vitakuwa vimeshakamilika na hata uzalishaji tutakuwa tumeshaanza kujua nini tunakifanya.
Labda hapa nini hasa ambacho hichi kiwanda kinafanya, kinazalisha nini na mnapeleka wapi?
Sisi hapa tunazalisha, tunachakata magogo, lakini tunachakata magogo kila aina ya magogo, lakini oda tulionayo mezani sasa hivi ni msekeseke. Tunachakata msekeseke na tunakwenda kuuza. Nafikiri projekti ya msekeseke asilimia 95 soko lipo nje ya nchi, ni China. Lipo China ndizo soko ambalo liliko. Kwa Tanzania miti ambayo tunachakata hapa hakuna soko kwa kweli.
Msekeseke ni nini na kwa nini soko liko chini?
Nafikiri ni miti migumu kwa maana kulingana na hali halisi ya nchi yetu, kwa sababu bado tuna miti mingi. Kwa mfano kama huku Liwale bado kuna mpangapanga, mininga ya kutosha, mikongo na misitu kama unavyoona bado ipo mpaka uani kwa mtu bado kuna msitu. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kaleta hapa miti mingine kama mninga, mkongo ukachakata hapa watu wakanunua ubao, bado hawajafahamu hilo. Kwa changamoto kubwa iliyopo ni hiyo, kwa maana bado tofauti na sehemu zingine, labda kwa mfano ukitoka Rufiji wapi, kwa maana karibu na Dar es Salaam na uwezo wa kuchakata na miti mingine. Na nafikiri kwenye utaratibu, kwa sababu nafikiri rais aliyopo madarakani ni rais ni wa viwanda. Kwa hiyo nafikiri hata wahusika nafikiri hilo wamelitambua, kwa sababu huwa mara nyingi utaratibu ndio unakuwa mbele zaidi kuliko vitu vingine vyote vya kiutendaji. Kwa serikali zilizopita ilikuwa kwanza utafute vibali, baada ya hapo ndio ufanye michakato ya ujenzi. Lakini kwa bahati nzuri serikali tulionayo madarakani tumeambiwa nyinyi mnaendelea na ujenzi, baada ya hapo mnaendelea, wakati mnatafuta vibali mnaendelea kuzalisha ili muone kama kazi ambayo mnaifanya inawezekana. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunabana kwa sababu ilikuwa kwanza utafute kibali, alafu unachokifanya kieleweki. Lakini bahati nzuri nafikiri hata uongozi wa wilaya, watendaji wale ambao wanahusika na mambo ya viwanda hilo wanalifahamu. Kwa kweli hatuna ghasia za kutosha zaidi ya kutuhimiza kuwa baada ya project basi tujiandae kwa ajili ya usajili nini. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa inatesa sana, kwa sababu unatafuta vibali wakati unachokwenda kuuza hakieleweki. Lakini sasa hivi bahati nzuri tunaanza kutafuta kwanza sehemu ya kujenga, unatafuta soko, baada ya hapo unaendelea na kutafuta vibali. Kwa hiyo nafikiri hivi vitu kidogo vinaleta changamoto hata kwa mwekezaji mdogo mdogo kuweza kufanya jambo lingine ambalo linawezekana.
Okay, labda utuambie nini malengo yako sasa ya kiwanda hichi?
Nafikiri malengo makubwa kama unavyoona, malengo makubwa ni kwa ajili ya kujiinua kiuchumi na kuinua nchi yetu kiuchumi. Kwa sababu kama mbiu zilivyo kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa wanabeba magogo kama magogo kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hata vijana sisi tulikuwa tunakosa ajira, lakini mpaka sasa hivi hata mimi mtu ambaye ni mtu hali ya chini, ukiwa na milioni yako 30, ukipata eneo kama hivi, ukileta mashine yako, nafikiri tuna vijana wengi hapa nao wanasukuma sukuma utendaji kazi na ajira nafikiri zinapatikana.
Naitwa Romanus Elias Kigoda, mimi ni afisa biashara wilaya Liwale. Katika wilaya yetu tuna jumla ya viwanda 30, ambapo katika viwanda hivyo tuna viwanda vidogo sana vipo 19, tuna viwanda vidogo viko 9, alafu tuna viwanda vya kati viko viwili, lakini hatuna viwanda vikubwa katika wilaya yetu. Tuna malighafi ya misitu ambapo tuna misitu ya kutosha na tuna miti mingi katika wilaya yetu.
Na viwanda hivi vikubwa ambavyo hivi viwanda vya kati ambavyo vinachakata magogo viko viwili. Kuna kiwanda cha Monera Timber ambacho tuko hapa na kuna kiwanda kingine kinaitwa Kambo Business Company. Vyote hivi viko eneo la Mungurumo. Kwa hiyo eneo la Mungurumo ni eneo ambalo limetengwa makusudi kwa ajili ya kujenga viwanda, yaani viwanda vidogo sana, viwanda vya vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa.